Nakutuma kwa governor kwa vile najua governor ni roho safi. Mimi nimekuja na Mercedes all the way mpaka hapa hivi, nimeona barabara imenyooka. Hakuna pothole. Zile kelele zinapigwa huko sijui Nairobi. Mimi naangalia kwa internet, oh, Barasa sijui hajafanya kazi Barasa. Mbia ndugu yangu, mimi nimepita na Mercedes na nimeona vile barabara iko sawa. Yote tano tisa ni ya kwamba we are supporting him. Mimi namsupport kwa sababu mnyonge mnyonge haki yake fanya nini? Mpe. Barabara zimenyooka na tunataka tuseme na tunataka turudie na tunataka kusema hii tabia ya wabunge, tabia ya ma MCA, tabia ya maseneta kuenda ku blackmail ma governors itaisha. Governor hapati amani. MCA wanakula ugali mpaka saa 7 ya mchana. Saa 7 ya usiku wanakaa kwa governor waki blackmail governor. Magavana wanalia hawajui. Governors wote nimekaa nao vikao. MCA wanasema tutakuimpeach, tutakuimpeach, wamekaa. Governor akitaka kupindua mama saa 12 asubuhi wamerudi tena wako pale. Hii ni tabia yenye ni mbaya. We are not going to tolerate that. Na sisi tunasema ya kwamba wanasiasa ambao wanajitokeza ku blackmail magovernors, na shida yenye iko kwenye county government ni wanasiasa kuanzia kwa senators wenye ni wapumbavu, ma MPs wenye ni wapumbavu, ma MCA wenye ni wapumbavu, kuna ma political rejects ambao ni opinion leaders ambao wanaishi kubadilisha governor kuwa duka yao. Lazima itaisha. Mimi personally na support ma governors wafanye kazi na support serikali ya William Samoei Ruto. Na mimi ni msema kweli, mimi am not a politician, mimi am a content creator, kwa sababu sai nakudia nafanya ma endorsement kubwa kubwa, so sitaki kuingia kwa siasa, lakini tunasema ya kwamba panapokuwa na ukweli tuseme ukweli ya kwamba wawache ku blackmail ma governors, wawache ma governors wafanye kazi. Barasa amefanya kazi na tumsupport, na kama kuna upuzi ambao inaendelea waambie magovernors. Mimi ndo sasa kusema mimi wanishindi kwa sababu mimi ni chawa rais, niko na uwezo wa serikali, nina uwezo wa mzimu, ninakuroga unakufa, unaokota makaratasi ukicheza pia na mimi, na pia ukicheza pia na kunyang'anya bibi. Kuna kitu kingine? Wewe serve term yako as an MP, maliza siku ya siasa, ingia kiwanja upigane. Wacha kutumia propaganda ya kuharibia gavana ambaye anafanya kazi ya wananchi. Na nataka kuambia wananchi, supportini magavana wenu kwa sababu wanakula blackmail. Mbunge anapata mshahara lakini anaambia governor, mimi nilikuwa na governor mmoja mwenye siwezi kutaja, akiwa na mbunge, mbunge anamwambia kama utanipea 300,000 kila mwezi nitafanya nini? Nitakublackmail. Hii ni tabia ambayo ni mbaya na ni chafu, na ndio tunaona pia president, kuna wenye wanataka ku blackmail president wetu amenyooka. Mimi nahimiza magovernors, ukiblackmailiwa, dawa ya blackmail ni kutoa list na kufanya press conference ya kwamba huyu mrekodi vile Sonko alikuwa anarekodi, ananiomba pesa. Hiyo ndo tutamaliza blackmail na upumbavu ambayo inafanyika ya kwamba mbunge hataki kufanya kazi, mbunge anataka kusafiri, kazi yake ni kwenda kulala na wanawake huko Rwanda, Burundi, kunini. Wakirudi wameshamaliza pesa na wamaslay na wamewakula, especially wabunge wenye wametoka hapa reserve wakaenda town, mama wanaitwanga matodhi, wenye walitoka hapo wakaenda huko, wameenda wamepata slay queen, anatingisha macho hivi, anakula mshahara yake, anakuja ku obtain governor. Hii maneno lazima tutamaliza.